Kuiunga mkono serikali. CCM oyee!
Oi.
Baada ya kusema hayo, niwaombe sasa mabalozi wangu, hakikisheni wakati wa uchaguzi, wengi wameongea hapa, mnakwenda moja kwa moja kuhakikisha una wakazi wako 30 au 40, hakikisha kila nyumba mtu ametoka kwenda kujiandikisha na siku ya kwenda kupiga kura. Niwaombe msije watatokea watu wa ajabu kuwatisha, sijui kuna vita, sijui ukienda huko utafanya. Tumejipanga, umoja wa vijana upo, jeshi letu la akiba lipo, hakuna mtu atakaye kutisha kutokwenda kwenye kupiga kura. Nenda kamchague mwenyekiti wa kijiji unayeona atafaa, au aliyoko ukiona anafaa, nenda kampe kura.
Ndio.
Ukiona haitoshi, unasema huyu akae pembeni, tumpe mtu atakayo tuvusha. Uchaguzi wa serikali za mitaa oye!
Oi.
Tutatoka wote.
Ndio.
Tuna vitongoji na vijiji vingapi? Kata hii na vitongoji vingapi?
Alia lia.
Vitongoji, vijiji vinne. Hamna mitaa eh? Tuna uhakika tunashinda? Hebu nyosheni mikono ambao mnatuhakikishia tunakwenda kushinda uchaguzi. Ambaye nyoshi mkono leo, hata Mungu anamsikia, kwa sababu tumpe mama maua, Mama Samia maua yake. Kazi kubwa ambayo watu walikuwa na shida nayo tumefanyaje? Si imetekelezwa kwa kipindi cha miaka 3. Sasa kwa nini tusimpe maua yake? Maua yake ni kumpa kura zote, vijiji na vitongoji vyote tuhakikishe vya chama.
CCM.
Kwa hivi nikwambie, mafiga ni matatu. Unaweka sufuria, figa moja alipo, hiyo sufuria itakaa jikoni?
Itaka hatuwezi kukaa.
Sasa mimi ambaye nimeshatekeleza, umeridhika, leo unaniondolea figa, chakula kimwagike, si unapa kufuru Mungu? CCM oye!
Oye.
Baada ya kusema maneno hayo kwa upande wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, mkoa na wilaya kwa ujumla, salamu hizo, niingie kwenye jumuiya yangu ambaye imenifanya nimekuwa hapa, jumuiya ya wazazi, jumuiya bingwa kabisa, jumuiya ambayo kuanzia miaka 18, uwe mwanamke uwe mwanaume uwe kijana, kuanzia miaka 18 wewe ni mwanachama wa jumuiya ya wazazi. Uchungu wa mwana,
Ajuaye mzazi.
uchungu wa mwana hasa nani?
Ajuaye mzazi. Mama.
Mimi nasema wote,
Mama na baba.
mama na baba eh? Pigieni makofi huyo hapo. Kasema baba na mama. Nazungumza hivyo upande wa wazazi. Kazi yetu jumuiya ya wazazi ni elimu,
Nyadika orubero ononga ninadwadi.
malezi, afya na mazingira.
Nunya mwatumia.
Nasema elimu, afya, malezi na mazingira. Ukiangalia Mama Samia katika vitu vyote nilivyovitaja ameshatekeleza, uongo si kweli? Sasa niombe jumuiya ya wazazi, mimi nakwenda kwenye vile vyote mama ameshatekeleza, mimi nakwenda kwenye yale malezi, kwenye mmomonyoko wa maadili.
Safi sana.
Hata vitabu vitakatifu
Tutoe basi,
vimesemea swala la mmomonyoko wa maadili. Tuwalinde vijana wetu kwenye mmomonyoko, au sio shehe? Mchungaji, tunahubiri nini madhabahuni na misikiti? Tunahubiri nini? Si mmomonyoko wa maadili?
ndio,
Leo unaweza kuwa unasafiri na gari kutoka hapa kwenda mjini, kijana amekaa, wazee kama hao niliokuwa nimekaa nao hapo amesimama, ni sawa?
sio sawa.
Niwaombe sana viongozi wangu wa jumuiya ya wazazi na wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, hebu tujaribu kukaa na hawa watoto tupate fursa hata ya walau kila siku au mara tatu kwa wiki, mtoto anavyorudi shule jioni, hebu jaribu kupata muda, pitia vile vitabu vyake, ona huyu mtoto kweli amefika shule leo, katimiza wajibu. Wajibu wangu mimi mzazi kuhakikisha mtoto amevaa, amekwenda na uniform kufika shule. Je, alichofundishwa shuleni, vile vitabu, vile daftari zile, Mwalimu amezipitia taarifa ya jana ya kazi ya mwalimu, mwalimu ameipitia leo na ameona iko sahihi. Kwa sababu ukishamfundisha mtoto kuhakikisha elimu dunia anaipata, hata elimu kwa Mwenyezi Mungu itakuwa imekaa sawa. Swala la heshima, utii, maadili. Kwa sababu ukiangalia wenzetu nchi za magharibi sasa hivi wametengeneza scenario moja inayosema Tanzania ukiangalia inakwenda kasi sana kwa maendeleo. Wanatamani vile wakati Mwalimu Nyerere anawaondoa hapa mwaka 1961 walivyoviacha humu, wanatamani wapate fursa ya kurudi hapa. Sasa watu wanakwenda kwa kasi, nchi yao imeweza kuweka shule kila mahali, hospitali kila mahali, ule ugonjwa wa maradhi, afya na nini haupo, tunakwenda kuwarudiaje? Sasa wanatengeneza tabia matabaka, wamenunua watu. Ndani ya sisi viongozi humu kuna watu wana mtandao wa kupata fedha kwa ajili ya kuua kizazi kijacho. Nasikiliza kwenye TV, kwenye taarifa ya habari, mwanaume na mwanaume wanaoana, wanawake kwa wanawake wanaoana. Tutakuwa na kizazi kijacho?
Hakuna.
Tutakuwa na kizazi kijacho?
Hamna.
Kama baba na baba wanaoana, wanafunga ndoa, mwanamke na mwanamke anasema huyu ni mke wangu naishi naye, na ni mwanamke anatamka yale maneno, kuna kizazi tena?
Hakuna.
Hii sio laana? Hebu niombe kila mtu kwa imani yake amuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na hii laana. Naomba kila mtu kwa imani yake. Sasa pointi yangu ilikuwa nazungumza kwa watoto wetu. Kuna baadhi mpaka shule, naomba hata viongozi mlioko hapa, viongozi wa chama na waomba, na viongozi wa serikali kama wapo, jitahidini sana kuhakikisha mienendo ya watoto wetu wanavyokwenda shule na kurudi kwao, wasirubuniwe huku mitaani. Inawezekana ni waombe wazazi, mtoto wa kiume, baba mkague mtoto wako. Unaweza kukuta mtoto sasa hivi mtoto anatembea hivi, unafikiri labda miondoko, kumbe mtoto ameshaharibiwa. Mama zangu ni waombe, hakuna kifichwa hapa.
Kweli.
Watoto wetu wakirudi shule, watoto wa kike wakagueni, muulize mtoto, nani kakusimamisha njiani leo? Usije ukakuta kuna mtu anakulaghai huko njiani, mwambie mtoto akwambie ukweli, na ili kama lipo lifikishwe kwenye vyombo vifanywe kazi. Tukikaa kimya kwa kusema naogopa kumwambia mtoto wangu wa kiume au naogopa kumwambia mtoto wangu wa kike, tunakwenda kufa. Ndani ya miaka 25 ijayo, miaka 30, hakuna kizazi. Niwaombe sana, niwaombe sana, hata kwenye vijiwe vyetu vile vya kuangalia TV, naomba viongozi mpite muangalie yanayoonyeshwa kwenye zile maeneo ya zile TV ni sahihi.